Ya, wapi kabisa Mbea mwenzangu, tunakuja kama hivi kama unavyojua kabisa, tena kwa mara nyingine tunakujia kwa style hii. Msimu huu tunaielekea kabisa, Wambea walitembelea Mpigano Empire ama Mapigano Empire. Kama nilivyokuambia ndugu Mbea mwenzangu, kwanza jisubscribe ama jiabone na ulike video zetu, comment video zetu, itakuwa ni kitu kizuri zaidi, na unapoona video zetu itakuwa ni vizuri uweze hata vile vile kuisambaza kwa mtu mwingine aweze pia kujionea umbea unaofanyika. Nikwambia awamu hii tunaihamia kabisa lebo ya Mapigano Empire. Nikwambia lebo ya Mapigano Empire inayoongozwa naye Sergevich Le Catalan. Lebo hiyo ni moja kabisa ya wapinzani hapa Tanganyika inayofanya vizuri. Nafikiri ni lebo ambayo kabisa pia imesha kuinua vipaji mbalimbali vya wanamuziki wa hapa kwetu nyumbani. Na kwa siku ya leo tunaizungumzia kabisa nyimbo ya Kibulongo. Hiyo ni nyimbo yake Shera 4 kutokea Mapigano akiwa anamshirikisha Maxwell Baba, mwite Mr. Wine. Nafikiri kabisa nyimbo hiyo ya Kibulongo waliweza kuachia. Kumbuka wasanii sio mara ya kwanza tena, waliwahi kukutana tena katika nyimbo yao ambayo inaitwa Imani. Nafikiri ni nyimbo ambayo pia imefanya vizuri hapa kwetu Kalemi na vile vile hata pembezoni na Kalemi. Na nikwambie Mbea mwenzangu, leo tunazungumzia nyimbo ya Kibulongo. Kibulongo, yani nyimbo ya Shera 4 fit Mr. Winner, mwite Maxwell Baba. Lakini kwa habari za haraka haraka, Maxwell Baba hayupo hapa Kalemi kwanza. Sasa hivi yuko zake Goma huko akituandalia na yeye na vitu mbalimbali, ama tusubirie kitu fulani ambacho anaweza kaachia huko. Lakini ninapokuambia tuzungumzie nyimbo ya Kibulongo, tunazungumzia nyimbo ya Kibulongo audio kwanza. Nyimbo ya Kibulongo audio, yap, kwa siku mbili kabisa nyimbo hiyo Kibulongo iliweza kutimiza 1K.3 ya views. Nakwambia kabisa watu tuliweza kupata shamra shamra na kusema muziki wa nyumbani kabisa umeenda. Na ilipotimia siku tatu iliweza kufanya 1.8K views. Nafikiri kabisa hiyo iliweza kushangaza vile na kusema muziki wa nyumbani unaenda. Lakini nikwambie Mbea mwenzangu, ilipotimia wiki moja na sasa hivi nyimbo hii ina wiki mbili ya audio, imeporomoka kabisa. Hichi ni kitu ambacho Wambea mpaka sasa hivi tunajiuliza imekuweje mporomoko huyu, au kuna ile style ambayo inavuma sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuboost bana. Hatukuelewa muda wa siku 7 nyimbo imeporomoka kutoka kwenye siku tatu ilikuwa na 1.3, lakini imekuja kwenye siku 7 ama in semaine ikaja tena kuporomoka kwenye 1.4 views. Nicho ni kitu ambacho kabisa sisi Wambea tulijaribu kukiangalia tukajiuliza, da, au ni mchezo ule wa kupekunya pekunya ambao uliweza kufanya hivyo. Na kumbuka nyimbo hii ni nyimbo ambayo kabisa imeongeza subscribes kwenye lebo ya Mapigano, maana wakati nyimbo inapanda waliweza kuwa na subscribe 161 abone, na lakini ilivyofika siku ya tatu waliweza kuongezeka wawili, yani 163, na ilipotimia siku 7 ama in semaine waliweza kujiongezea subscribe zao 5, yani hapo katika wiki moja, yani walichukua karibu kabisa subscribe zao, ukipiga kwa hesabu za haraka haraka subscribe kama sikosei 4 hivi hapo waliweza kuongezeka katika wiki moja. Kwa hiyo baada ya hapo Mbea mwenzangu, mpaka sasa hivi nyimbo hiyo bado tu inasimamia hapo kwenye msimamo wake wa audio, upo kwenye MK.4 views, bado kabisa kwenye audio ni hivyo. Nafikiri kwenye audio ni hivyo kabisa ndugu msikilizaji, Mbea mwenzangu. Tukienda kwenye video ambayo sasa hivi ina siku 3. Ya video ya Kibulongo toka imetoka ina siku 3. Nikwambie nyimbo hiyo kwa siku 3 sasa hivi ina 1K.7 views. Nikwambie na wa subscribe 288. Anajua mziki wa nyumbani kabisa umeenda. Na nikwambie katika dakika 40 ama 40 minutes wakati nyimbo hii au video hii inaachiwa kwenye channel ya Mapigano, mu 40 minutes iliweza kueneza 13 views ama 13 views. Na ilipotimia 11h du temps, nyimbo hiyo video kuachiwa kabisa kwenye channel ya YouTube ya Mapigano iliweza kuwa na 110 views. Lakini leo siku ya tatu nakwambia nyimbo hiyo ya Mapigano Empire Kibulongo ya Keshera 4 akiwa anamshirikisha Maxwell Baba ina 1K.7 na waabone ama subscribes zao ni 288. Nikwambia ndugu mzaji, yani tukiangalia nyimbo hii ya Kibulongo ni kama vile imeleta utajiri fulani kwenye channel YouTube ya Mapigano Empire, huku ikiwaletea kabisa subscribe 127. Yani ni nyimbo kabisa imefanya vizuri, ni nyimbo ambayo kabisa Inastahili kupewa hongera na niseme shukrani sana kwa sababu mziki wa nyumbani sasa hivi unakuwa unapaa, unakuwa unapendwa, unakuwa unachezwa, sababu Kalemie ilikuwa ni kitu kigumu sana kueneza views 100,000 ilikuwa ni vigumu sana. Sasa hivi tunakuwa tunacheza kwenye 100,000, 200,000, 300,000. Niseme kwamba tuko pamoja kabisa, Mbeya mwenzangu. Ilikuwa ni hayo. Nini unaweza kutoa ushauri zaidi sana katika views hizi za Kalemie zinazokuwa zikipanda zinaporomoka? Hicho ni kitu ambacho kabisa Wambea tungejaribu kukiangalia. Inakuwa nini? Je, mchezo wa kubusti umeshakuwa hapa Kalemie hao vipi? Na kama umeshakuwa, kwa nini wasanii wetu waendelee kufanya kazi hiyo? Lakini Kibulongo niseme kabisa ni mziki ambao umeleta utajiri fulani ndani ya lebo ya Mapigano. Asante sana Mbeya mwenzangu, ilikuwa ni hayo ndani ya Umbea Kwetu. Kama unavyojua, endelea kujisubscribe ama kujiabone na kulike video zetu, kucomment video zetu, na unajua ushauri wako kwenye comment zako itakuwa ni mzuri zaidi, uweze kupatia sisi nguvu. Niite Mbeya mwenzako, Mbeya Delo Kalubula, Muntu ni Bantu, nikiwa kabisa na kupelekea hivi. Wacha nikwambie ciao.